Emily, nini mbana wewe? Sasa muda saa hizi unakuja kunisumbua kama nimelala? Huku shuleni kwenu mnafunzwa hivyo? Umeniharibia usingizi wangu mtamu wewe. Huko shuleni kwenu ndio mnafunzwa nyumbani kwenu kama unamwamsha mzee wako haumpi hata salamu. Si ndio?
Shikamoo.
Shikamo wewe. Sina haja na maneno yako wewe. Si wewe na si mama yako na si dada zako. Yaani sina stori zozote na nyinyi wanawake. Wewe niambie kilichokuleta hapa ni nini?
Baba, mimi nimefukuzwa na karo.
Oh. Sikiza Emily. Nenda ukamwambia huyo mwalimu kwamba mimi silipi hata shilingi. Silipi. Kwa sababu wewe hutanilipa gharama zangu wakati siku utaolewa. Nyinyi watu wa misimu tu.
Lakini baba, mbona uko hivyo?
Oh. Nataka kujua mimi kwa nini kwa hivi? Unataka kufahamu hivyo? Mamako nilipokuwa namuoa tulielewana kwamba yeye atanizalia mimi mtoto wa kiume. Lakini hatukuelewana kwamba atawazaa nyinyi wanawake. Lakini siku atanizalia mtoto wa kiume mimi. Mimi anizalia mtoto wa kiume. Nitakufundisha wewe, dadako na mama zako nyote mpaka university. Bila hivi sitoi hata sumni. Kwanza paondoke hapa. Upaondoke hapo. Ushaniharibia usingizi. Wewe kazi yako ni kuja tu na kubisha, hujui mtu amepitia nini siku nzima. Toka hapo. Na upaondoke hapa wewe, sitaki kukuona hapa.
Lakini baba, mimi kesho nafaa nifanye.
Nimekwambia upaondoke hapa wewe. Ngoja nirudi hapa nikupata. Toka hapa. Yaani wewe bado uko hapa.
Lakini baba, mimi nataka na kesho nifanye mtihani.
Kwani mimi ndio nilikupeleka shule wewe?
Ah.
Bosi nimekuambia uende zako nyumbani huko, mimi naje.
Mimi sitoki. Mimi siondoki hapa.
Wewe unatafuta maneno wewe mtoto wewe. Wanatafuta maneno, hebu enda huko nyumbani, mimi nitakuja.
Baba, mpaka tondo soto kanilipia karo ndo nikuache. Mimi siendi.
Jamani mume wangu. Mbona uongeleshe mtoto manakedi kama hayo?
Mimi naona nyinyi mnataka kuniua mimi. Mnataka kuniua bure na siku si zangu. Lakini acha niwaambie nyinyi hamtafaulu. Hamtafaulu hata kidogo. Unanisikia nyinyi? Yaani wewe nikikuoa tulielewana kwamba unaenda kunizalia mimi mtoto wa kiume. Lakini haikuwa sampuli hii.
Lakini mume wangu mimi si Mungu.
Na mimi si banki. Nitoa pesa. Ha? Nitoa pesa? Ah, nendeni mpaka ile siku utaona kwamba mimi nitakuwa banki na wewe utakuwa Mungu, ndio tutaelewana.
Sasa uendapi?
Unapokwenda kukuhusu. Ha?
Lakini usiwe hivyo.
Basi mpaka ile siku utatolea mimi mtoto wa kiume hapa. Ndio mimi nitatoa pesa. Nakuja kuniharibia mzee. Kuniharibia mwenzangu. Unamchukulia vipi?
Usijali mwanangu, hayo yataisha.
Hatukuelewana mnakuja nyumbani kwangu. Hatukuelewana hivyo.